Mwanaume, ikiwa unapitia changamoto ya kuwahi kufika kileleni au ile hali ya kupiga bao tu alafu ukashindwa kurejea tendo la ndoa, unatakiwa kufanya jambo lifuatalo, litakusaidia sana katika kuboresha afya yako. Jitahidi sana kila unapokojoa ukojoe katika hali ya kukatisha katisha. Namaanisha hivi, wakati unakojoa jitahidi kutoa mkojo wako halafu kustopisha, lakini katika kustopisha kwako usishike kwa kutumia mkono. Yani kama utashika ume wako utaushika tu, lakini utajitahidi utatoa mkojo wako halafu utastopisha, utatoa mkojo wako utastopisha, lakini utastopisha kwa upande wa kiakili. Sawa, utakapokuwa unafanya hivyo, maana yake utakuwa unasaidia ile pelvic floor muscles zako kuweza kuwa na uwezo wa kucontrol ule movement ya mkojo wako, na ikiwa una uwezo wa kucontrol movement ya mkojo wako, maana yake hata wakati wa tendo la ndoa, maana yake utakuwa una uwezo wa kutoa mbegu za kiume ikiwa wewe uko willing. Lakini ikiwa hauhitaji, wakati unazisi zinatoka, maana yake utakuwa una uwezo wa kuzizuia, utakuwa una uwezo wa kuzizuia halafu utaendelea, utakuwa una uwezo wa kuzuia halafu utaendelea. Ikiwa utakuwa unafanya vile, basi itakusaidia sana kuondokana na ile changamoto ya kuwahi kufika kileleni na kushindwa kurejea tendo la ndoa. Kwa majina naitwa Nasir Mansur Juma, usiache kunifollow kwa ajili ya ushauri zaidi wa kiafya. Wasiliana nami kwa nambari zilizopo katika bio, nitakusaidia.